HAMIDA ndo story kubwa sasa hivi ambayo ina trend mitandaoni na kila mtu anataka kumjua Hamida ni mtu gani. Sasa story iko hivi, Hamida amekuja kuwa maarufu sana. Ni mwanadada ambaye alikuwa anampenda jamaa, walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na jamaa mmoja hivi ambaye mpaka sasa hivi jina lake halijulikani. Baadaye ikaonekana kwamba Hamida amemtenda jamaa yule pale, yani Hamida akamwacha jamaa. Sasa jamaa baadaye akawa amerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, sijui kitu gani ambacho kimemkuta, ndo jamaa akawa anagaragara chini, yani kama vile, yani kama pressure imepanda vile, anagaragara chini, alafu analalamika anasema Hamida ameniacha, Hamida ameniacha. Ndo kitu kikubwa ambacho kina trend sana mitandaoni. Kwenye ile video jamaa anaonekana akiwa amevaa tu nguo ya ndani, yani amevaa tu boxer, na anaonekana akiwa anajipiga piga, anagaragara hivi na kusema kwamba Hamida amemwacha. Ndio maana sasa hivi ukipita kila sehemu watu wanasema kwamba Hamida amefanya kitu gani, Hamida alichomfanyia jamani kitu gani, kwa sababu inaonekana jamaa alikuwa anampenda sana Hamida. Sasa watu wakasema yawezekana Hamida akawa ni Mzanzibari au ni Mtanga. Ndio maana watu of course hivi mitandaoni ukipita kwenye status za watu usikia Hamida. Wanawake sasa hivi mitandaoni wanasema Hamida inabidi atupe siri, yani awape siri ili kwamba wao pia wafanye hivyo hivyo ili wanaume wao wawapende kwa staili hiyo hiyo ambayo walikuwa wanamfanyia jamaa. Yaani Hamida aweze kuwaonyesha wanawake wenzake kwamba ni mbinu gani ametumia mpaka anakuwa anapendwa kiasi hicho, mpaka inafika hatua mwanaume anagaragara chini, sio mchezo. Sasa hiyo ndio story kubwa sasa hivi mitandaoni. Sasa kikubwa ni kwamba kila mtu alikuwa anataka kujua Hamida sura yake inafananaje, na sasa hivi Hamida anatafutwa kila sehemu. Watu wanataka kujua kwamba Hamida yukoje, Hamida anafananaje. Kwenye kupita pita huko mitandaoni, kwanza nikakutana na ujumbe wa wanawake wakasema kwamba saa 10 leo wana kikao. Hebu tumsikilize kwanza na Jacqueline Wolper.
Wanawake wenzangu, mida ndio hii ya kikao imekaribia, tunakutana Magomeni pale Mchikichini. Hamida inabidi atuambie kwa nini na imekuwaje kaka watu wanaogelea kwenye sakafu. Lakini wanaume, kikao chenu nasikia ni saa 12 leaders. Kwa mzalilisho yule kijana alio hapa, kutaneni mjadili kuhusiana na hilo swali. Hilo swala. Wanawake piga kelele kwa Hamida yake huyo. Hamida, Hamida wewe.
Umesikia kitu ambacho Jacqueline Wolper amesema, au sio? Anasema kwamba wanawake muda wao ndio umefika wa kwenda kwenye kikao kwa sababu wanamtafuta Hamida kila sehemu. Kwa upande mwingine pia Aunty Ezekiel yeye anasema da, haya mambo kweli yanaenda kwa kasi sana. Akasema kwanza tuko busy na maisha, alafu wakati huo mapenzi nayo yako humo humo. Kwa hiyo akasema kwamba bora tungepewa kitu kimoja cha kutafuta, aidha maisha au mapenzi. Watu wengine kwenye komenti kule wakasema kwamba ungemuongeza hapo na Hamida, yani kunakuwa na vitu vitatu: Hamida, mapenzi na maisha. Of course ni kitu fulani kikubwa sana ambacho kinaongelewa sana mitandaoni. Kwa hiyo Hamida anaonekana ni huyo hapa. Unaangalia hii picha ambayo anaonekana kabisa kwamba Hamida amepiga picha na huyo jamaa. Sasa story kubwa sasa hivi ni kwamba Hamida anaye trend sasa hivi ni huyo hapa ambaye anaonekana yuko na jamaa. Huyo hapa anaonekana kipindi hicho sasa ilikuwa kabla, baadaye ndo jamaa akawa na garagara. Kwa hiyo hii video inaonekana ya Hamida pamoja na huyu mwanaume imeunganishwa, lakini ile video sasa siwezi kuwekea kutokana na sheria za YouTube kwa sababu ni video ambayo inaonekana jamaa akiwa na garagara chini, kwa hiyo kisheria hairuhusiwi, au sio? Sasa jamaa huyu hapo unayemwona hapo ni jamaa ambaye anadaiwa kwamba alikuwa yuko na Hamida. Sasa Hamida wengine wanasema ni huyo hapa, ndo picha inayo trend sana, lakini wengine wanamuonyesha Hamida huyo hapa mwingine ambaye anaonekana ni mnene mnene hivi, na wakasema kwamba yule jamaa ndo huyo hapa, lakini wengi wanamsuggest huyo hapa Hamida wa hapo juu ambaye anaonekana akiwa mwanamke fulani hivi mrembo mrembo hivi, unaona anaonekana kweli ni mrembo. Kwa hiyo jamaa kweli kugaragara pale chini, inawezekana kuna vitu kule. Jamaa pia inabidi tunamtafuta, yani tunamtafuta aweze kutuambia yani siri iliyoko kule ndani, yani kwa Hamida kule kuna nini mpaka inafika hatua kama maanake mwanaume mpaka anagaragara chini, kuna mengi huko ndani. Hamida ana siri kubwa sana. Sasa sijui kama ni Mzanzibari au ndo Mtanga, kuna siri nyingi sana anaijua Hamida, inabidi tumtafute. Sasa sisi tunamtafuta Hamida kwa popote anapopatikana Hamida, tafadhali tucheki Instagram DM @TanzaliveTV tuweze kumtafuta Hamida popote anapopatikana, lakini pia tuweze kumcheki na huyu jamaa ambaye Trend sasa hivi bado tunatafuta jina lake pia tuweze kujua, maanake Hamida sasa hivi ndo habari ya mjini. Wewe mwambie tu mtu habari ya Hamida utashangaa.